Hello, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametukutanisha katikati ya chaneli hii ya AV Samuel Leonard. Karibu mtu wa Mungu na mtumishi wa Mungu tuweze kujifunza tena pamoja kupitia kipindi chetu hiki cha siku ya leo ambako Mungu ametupa neema ya kujifunza. Katikati ya siku ya leo nilitamani kuzungumza na vijana ambao Mungu ametupa neema ya kuishi katika maisha haya tulionayo. Na kitabu ambacho tutajifunza siku ya leo ni kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili na mstari wa 12b. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa 12b. Lakini kabla hatujaendelea mbali au hatujaendelea na somo letu hili la siku ya leo, tuombe. Bwana Yesu, tunakuheshimu, tunakutukuza sana. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa mapenzi yako, asante kwa baraka zako. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wanaendelea kutufuatilia katikati ya channel hii. Mungu, umetupa neema na kibali cha kuwapo madhabahuni pako tena ili tuweze kula na kunywa kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Tunakushukuru kwa matendo yako yalivyo makubwa sana, na tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupa maisha haya sisi kama vijana na watumishi mbalimbali ambao katika sehemu yao, e Bwana, umewaita wakutumikie katika maeneo ambayo umewaweka. Sifa na heshima na utukufu vinabaki madhabahuni pako. Mungu uliye hai, tunasogea tena madhabahuni pako, tunaomba utufundishe sawasawa na mapenzi ya kwako. Tusamehe mahali ambako hatukuenda sawasawa na mapenzi ya kwako. Rehema za kwako ziwe pamoja nasi, maana neno lako linasema rehema zako zinakaa na wale wakuchao. Nasi Mungu mwenye enzi yote tuko madhabahuni pako, tunaomba utufundishe kwa ajili ya ukuu wako na nguvu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti sisi tumeomba, nasi tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema, neno la leo tutakalojifunza siku ya leo natoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili na ule mstari wa 12b ambako maandiko ya Mungu yanasema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Ndugu zangu wapendwa, ukitafakari neno hili na ukiliangalia neno hili, limebeba maana kubwa na limebeba ujumbe mkubwa kwa ajili ya maisha yetu tulionayo, na limelenga maisha asilimia kubwa maisha ya vijana. Na ndio maana hapa mtumishi wa Mungu Yohana anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Na mahali pengine anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa nini natamani kuzungumza na vijana au kwa nini nazungumza na kijana? Siku moja nikiwa nimekaa nyumbani nikitafakari maisha ya vijana tulio nayo, vijana wa leo ni tofauti na vijana wa zamani. Mungu alipowaita vijana na akawapa majukumu, wale vijana wa zamani waliweza kujitoa kwa nafasi walizonazo kwa ajili ya vile walivyovibeba kwenye utumishi wao au kwenye maisha yao. Na ndio maana ukisoma habari za Yusufu unamuona anaenda Misri akiwa kijana na anafanikiwa bado akiwa bado kijana. Vijana wengi wa leo wamekuwa wakitegemea mambo mengi ambayo yanaweza yakawazunguka. Mojawapo ya mambo ambayo wanategemea sana malezi kutoka kwa wazazi wao, na wengine wanategemea malezi kutoka kwa watu fulani. Lakini Mungu alipomuumba mtu au alipomuumba kijana, ndani yake aliweka kusudi maalum ambalo katika hilo kusudi lina matokeo kwa ajili yake na vijana wengine au kwa ajili ya taifa. Napozungumza habari ya kusudi, nazungumza habari ya kipawa maalum alichopewa mtu. Kuna mtu anacheza mpira lakini ndani yake Mungu ameweka kipawa cha uimbaji. Kuna mtu anachekesha, ukifuatilia channel za Cheka Tu, kuna watu wanachekesha lakini wale watu hauwaoni, kuna vitu wanavyo Pengine walifuata mtiririko wa masomo vizuri, wakasoma kuanzia shule za msingi, wakaenda sekondari, baadaye wakaenda vyuo, aidha wana kitu fulani ambacho wamesomea kwenye vyuo, lakini ndani yao kuna kipawa cha tofauti ambacho ni kuchekesha. Wanakusanya watu, wanakusanya jamii za watu. Unaona, kwa watu wengine wakiamini, wanaweza wakaamini ya kwamba hawa watu wanajichetua, lakini wanajichetua kwa sababu gani? Kwa sababu wanahitaji fedha ambazo zinaweza zikawasaidia kwenye maisha yao ya kesho. Vijana wengi wa leo wameenda mashuleni, wamesoma, Mungu ameweka vipawa ndani yao, lakini hawana muda wa kufuatilia vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Vijana hao pengine wanaweza wakawepo majumbani mwetu. Nawezekana ukawa ni wewe ambaye unanitazama siku ya leo. Yupo kijana ambaye nyumbani analelewa na baba, kwa sababu anajua baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, hiyo fedha anayoipata baba, anayoipata mama inaweza ikamsaidia, lakini anasahau kwamba baba yake na mama yake wana ukomo wa maisha, na kama wana ukomo wa maisha, siku itakapofika ya ukomo wa maisha yao, wewe kama kijana umesoma ualimu na hakuna ajira, utafanya jambo gani? Unaweza ukaanza kujiuliza na kujitafakari. Lakini wako vijana wengine ambao kule mtaani wanaamini kwamba wakilelewa na mashangazi, sasa hivi kuna viswahili vibaya vibaya sana huko mtaani, kwamba wakilelewa na mashangazi wale watu wanaweza kuwasapoti kwenye maisha walionayo, na wanaamini ya kwamba wale mashangazi wanaweza wakawalea kwa sababu tu wanatamani kupata vitu kutoka kwao. Nataka nikukumbushe kijana, mtu aliyekuzidi umri wako wa namna mbili. Mmoja ni wakala wa shetani na wa pili ni mtu wa kawaida ambaye anakuharibia wewe maisha yako. Kwa mfano, wakala wa shetani anatafuta damu kutoka kwa vijana. Anazipataje hizo damu? Anakushawishi kwa fedha, utakapoishi naye na kulala naye, anaanza kukunyonya nguvu. Ukifuatilia vijana wengi wanapokuja sasa kwenye mahusiano yao husika na watu wao sahihi, wanajikuta nguvu kubwa waliwahi kutumia kwa wale watu wazima waliowazidi umri. Lakini huyu mtu wa kawaida wa pili ni mtu ambaye wewe anakupotezea muda. Mungu alipomuumba mtu, alipomuumba Adamu, alimuumba alafu akamtengenezea mtu wake sahihi. Kwa maana nyingine, unapoitwa kijana, kuna mtu wako sahihi ambaye Mungu amekuandalia kwa ajili yako. Sasa tukirudi kwenye maandiko yetu hapa, maandiko yanatukumbusha, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Tunawezaje kumshinda yule mwovu? Jambo la kwanza, unaweza kumshinda yule mwovu kwanza kwa kumwachia Mungu nafasi ya maisha yako aweze kuitawala. Kama Mungu akiitawala nafasi ya maisha yako, tegemea muujiza mkubwa utakuja kwenye maisha yako na Mungu atakuongoza. Na ndio maana tunamuona Yusufu alivyomwachia Mungu atawale maisha yake, alipokutana na mke wa Potifa hakuweza kuzini naye. Kwa nini? Moyoni mwake alikuwa amembeba Mungu. Jambo la pili, tumia uwezo ulionao kuleta matokeo kwenye jamii inayokuzunguka. Yusufu uwezo aliokuwa nao alikuwa ni ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Ilipofika wakati wa kutumia kipawa alichonacho, unamuona Yusufu anakuwa waziri mkuu kwenye nchi ya ugeni. Kwa hiyo hayo mambo mawili kijana ukiyatumia, kuwa na uhakika ya kwamba kutoka eneo lilopo utapanda na Mungu atakupandisha na atakufanya kuwa wa tofauti. Lakini eneo la tatu, kubali kuishi na kila mtu anayekuzidi kitu fulani. Kwa mfano, jifunze kwa watu hao watatu, utaona matokeo. Mtu wa kwanza, yule aliyekushinda kitu ulicho nacho. Yawezekana unatamani wewe ni mwimbaji, Mungu ameweka ndani yako kipawa cha uimbaji. Chini yako kuna mtu ambaye anajifunza uimbaji, jifunze kwake, kwa sababu yule ambaye yuko chini anakuja kwa kasi kubwa zaidi kumfikia yule ambaye yuko juu kwenye uimbaji, kwa sababu anatamani kujifunza. Kwa hiyo kama uko kwenye eneo la uimbaji, jifunze kwa aliye chini, jifunze kwa uliye sawa naye, kwa sababu na yeye ana kitu cha tofauti ambacho wewe hauna. Na yule aliye juu yako, jifunze kwake, kwa sababu utaona matokeo na vitu vikubwa sana kwenye kile ulichokibeba. Lakini yawezekana ni mwalimu kama mimi, yawezekana ni mhubiri, yawezekana ni mchungaji, kila mmoja kwa eneo lake, yawezekana ni nabii kwenye eneo lilopo. Jifunze kutumia ulicho nacho Kwa watu waliokuzidi, kwa watu uliowazidi na kwa watu ulio sawa nao. Kupitia maeneo haya matatu, kuwa na uhakika ya kwamba utafikia matokeo na Mungu atakuinua na atakubariki sana. Baada ya kuzungumza haya, natamani niombe na wewe kijana. Yawezekana unaishi na mtu ambaye sio saizi yako. Tumewahi kufuatilia vijana wako wengi. Kuna watu waliwahi kupokea zawadi, ni vijana, rafiki yake akamletea zawadi, akamwambia nitakuwa nakutembelea na muda nitakao kuwa nakutembelea nitakuja. Aliporuhusu ile zawadi kuja kwake, akaruhusu majini, shetani kumshambulia kwa njia ya namna ile. Na ndio maana baada ya kumshambulia shetani, yule binti au yule kijana akajikuta ana mahusiano na watu wa kuzimu. Ya, haiwezekani ukaona watu wa kuzimu kwa kuzungumza nao tu hivi. Unaweza ukawa na mahusiano na watu wa kuzimu aidha kwa kupokea zawadi kwa mtu asiyekuwa sahihi. Kuna mtu mmoja aliwahi kupokea zawadi, alipovalishwa ile zawadi, ile cheni, baada ya kuvalishwa tu ile cheni, akaanza kuota ndoto anavalishwa tena vitu vingine vikubwa zaidi, maanake anapewa cheo katika ulimwengu wa giza. Kwa natamani niombe na wewe kijana, yawezekana shetani amekamata maisha yako siku ya leo, kuwa na uhakika ya kwamba Mungu anaenda kukukomboa, Mungu anaenda kukufungua, Mungu anaenda kukuinua kutoka eneo lilopo na kwenda eneo lingine. Mungu anaenda kukutumia kile kipawa alichoweka ndani yako na kwenda eneo lingine. Kikubwa ni kuweka imani katikati ya maisha yako. Hebu sema maneno haya pamoja na mimi na uone matokeo kwa ajili yako. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umenipa nafasi ya kujifunza. Umesema ya kwamba umeniandikia mimi kijana kwa sababu nimemshinda yule mwovu, na kwa sababu ya kumshinda yule mwovu, ninaomba neema yako Yesu Kristo ikae ndani yangu, inisaidie kutumia vipawa na uwezo nilionao ili kuweza kupata matokeo na majibu sahihi kwenye jamii inayonizunguka. Katika jina la Yesu, ninaomba unisaidie kutumia vipawa na karama ulizoweka ndani yangu, ili e Bwana, nitakapoenda mahali pa nchi ya ugeni nikafanikiwe kama Yusufu. Hata kama nitakutana na changamoto, bado ukanishike mkono, ukinitangulia kwenye eneo lolote nitakalosimama. Katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai, mtazame kijana huyu ambaye anatufuatilia, na mtazame na baba huyu, mtazame na mama huyu. Yawezekana mafundisho haya yamegusa familia yake, yawezekana mafundisho haya yamegusa watoto wake, yawezekana mafundisho haya baba huyu na mama huyu akimwangalia kijana wake na mtoto wake anasikia kuumia kwa sababu mafundisho haya yaliyopita yamemuhusu moja kwa moja. E Mungu liye hai, ninasema na kijana huyu na ninazungumza na mama huyu kwa imani yake. E Bwana, ninaomba ukamguse, ninaomba ukamfungue kwa eneo alilopo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninamwombea nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ishuke ndani yake sasa. Kila kusudi la mwovu adui ambalo limesimama kuzuia maisha yake, ninapiga na kuharibu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Zaidi ninashusha moto wa Roho Mtakatifu upite ndani ya vijana, upite ndani ya moyo wa vijana, ukageuza taswira ya kulelewa na kulelewa na watu wanaowazidi umri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali ninaweka agano ndani yao, e Bwana, kuanzia siku ya leo ninaweka mzigo wa kutafuta vya kwao. Kila kijana ambaye anatamani kusoma, e Mungu liye hai, ukamsaidie kwenye kusoma kwake. Na mwingine, e Bwana, yawezekana ndani yake, e Mfalme wa amani, ana fani fulani, na mwingine yawezekana ana kipawa fulani, ninamwombea akafanikiwe kwenye kipawa alicho nacho, kikalete matokeo kwa ajili yake na familia yake. Maana umetuandikia sisi vijana kwa sababu tunazo nguvu, na si Mungu mwenye enzi yote, nguvu yetu Ni wewe Yesu Kristo, nasi tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, utatushindia, utamshindia kijana yule pamoja na familia yake, utamshindia mama yule pamoja na watoto wake, utamshindia baba yule pamoja na watoto wake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu liye hai, hata kwa ajili ya wote watakaoendelea kutufuatilia, endelea kuwatunza na kuwabariki sawa sawa na mapenzi ya kwako katika jina la Yesu. Sante Mungu liye hai, maana somo hili limepata kibali kwao na kwa ajili ya maisha yetu. Endelea kubadilisha maisha yetu kama vijana ili tuwe na matokeo katika jina la Yesu. Sante Mungu liye hai, kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Sifa na heshima na utukufu vinabaki madhabahuni pako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru tena mtu wa Mungu kwa kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Evi Samuel Leonard katika inayopatikana YouTube. Endelea kutufuatilia na endelea kufuatilia mafundisho haya. Unapoendelea kufuatilia mafundisho yetu, yawezekana wewe umebarikiwa, yawezekana unatamani mafundisho haya yaendelee kumfikia na mtu mwingine. Share link yetu hapo, lakini subscribe kwenye chaneli yetu hapo, lakini pia comment kupitia chaneli yetu hapo, ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ya mafundisho mbalimbali kutoka kwenye chaneli hii. Na chaneli hii ina mafundisho mengi yanayopatikana kuanzia siku za Jumatano, Ijumaa na Jumapili, ambako katika siku zote hizi kwa neema ya Kristo tutakuwa live kwa ajili ya mafundisho mbalimbali ambayo yatakujenga wewe na kukufungua wewe katikati ya maisha yako. Naamini ya kwamba kupitia chaneli hii utapokea baraka nyingi za maisha ya kwako. Kikubwa, weka imani na kiu ya kujifunza na kumpenda Mungu. Utapata matokeo kwa ajili yako na maisha yako kwa ujumla. Lakini zaidi, kupitia chaneli hii hapo chini kutakuwa na namba za sadaka ambazo zinapita. Yawezekana Mungu akakugusa, unatamani kumtolea Mungu ili tuendelee kufanya vipindi hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu tukiwa live kupitia chaneli zetu za YouTube. Utamtolea Mungu sadaka kwa CRDB account hapo, namba zake utaziona hapo chini ambazo jina lake litakuja Samuel Leonard Christopher. Lakini pia kupitia channel ya kupitia namba ya Halotel ambayo ni 06 25 23 20 98. Kupitia channel, kupitia namba hiyo pia utapata kutuma sadaka yako. Ni namba ya Halotel, majina yatakuja ni yale yale, Samuel Leonard Christopher. Endelea kumpenda Mungu na endelea kumtumikia Mungu. Amini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe na ataleta matokeo zaidi kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Lakini zaidi nipende kukutambulisha sasa, Mungu akitupa neema, hivi karibuni tutaanza somo ambalo linasema namna bora ya kukua kwenye huduma inategemea viwango vya kumjua Mungu. Namna bora ya kukua kwenye huduma. Yawezekana upo kwenye huduma, yawezekana upo kwenye biashara, yawezekana upo umeajiriwa serikalini. Sasa namna bora ya kukua kwenye maeneo hayo uliopo inategemea na viwango vya kumjua Mungu. Amini ya kwamba kupitia somo hilo linalokuja utapokea baraka nyingi kwa ajili yako, na Mungu atakubariki na atabariki maisha yako kwa ujumla. Kuwa na usiku mwema na Mungu akubariki. Amen.